Mwana HAS_BILLION, let me say hongera nyingi zimfikie mrembo wangu Shilole, na hongera nyingi pia ziwafikie timu nzima ambayo imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba Shilole anatimiza malengo yake. For the first time Shilole amefanikiwa kuweza kutimiza subscribers wapatao 100,000 kwenye akaunti yake ya ile akaunti yake ya Instagram, nitaka niseme kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, na sasa hivi ana enjoy kuipokea tuzo ambayo ameweza kupelekewa na YouTube. Jana alipata nafasi ya kuweza kushare na sisi video ambayo unaweza ukawa unaitazama hapa. Ni video ambayo inamuonyesha Shilole akiwa na timu nzima ya Shishi Gang, timu nzima ya wafanyakazi wake, lakini pia akiwa na Mark na mitaga MC Kata, moja kati ya wapambanaji wakubwa sana Tanzania, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amekuwa akifight kwa ajili ya mafanikio pia ya baadhi ya watu, lakini pia kama tunavyofahamu ni binadamu, kuna baadhi ya watu pia na wabugdhi. Noma, Shilole aliweza kupata nafasi ya kuweza kushare video hii ambayo ilikuwa inamuonesha Mark akiwa anamfungulia, akamfungulia, then akapata nafasi pia kuweza kumpa baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yameandikwa, ambayo kwa wale ambao sio wageni sana wa tuzo basi wanaweza kuwa wanatambua hili. Lakini pia HAS_BILLION tulifanikiwa kuipokea hii tuzo na tayari tumeshaisogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION wote ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama. Kwa hiyo Shilole akawa anaisoma na anasoma ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa na the CEO, ambaye huwa tayari ujumbe umeshaandaliwa na umeshawekwa pia kwenye kila tuzo, na tayari wanakuwa na uwezo kuweza kusend kwa kila ambaye anakuwa ameipokea hii tuzo. Kwa hiyo sasa unaambiwa Shilole alizungumza mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ni mtu wa masihara sana. Alisema mbona tuzo inagoma kufunguka? Ama ndo mambo ameshaweka mambo yao watu ambao wanapenda sana masuala ya ndumba, uchawi fulani hivi, ama ameshafanya hivyo. So ilikuwa ni swala ambalo alikuwa ameliweka pia Shilole, akawa ameshare pia na wana HAS_BILLION, and I got this. Nikasema sina budi kuweza kushare pia na kila mwana HAS_BILLION ambaye anakuwa amepata nafasi ya kuweza pia kututembelea. Shilole alisema asante MX Carter, hashtag Moet Moments, akasema umetisha kwa tuzo yangu kutoka YouTube, na akawa amemaliza kwa kuandika ujumbe huo. Sasa hivi inanisomea masaa 12 ambayo amepita, lakini hii video nilipata muda mrefu sana, ilikuwa ni majira ya usiku mno. Nikasema da, mwana HAS_BILLION atakuwa amesinzia. So nikawa nimeiacha. Lakini pia Shilole aliweza kushare pia na sisi akiwa ameishikilia tuzo kama ambavyo mwana HAS_BILLION anaweza kawa unaona hapa na vituko vyake vingi sana sana sana, na akasema tukavamiwa na Moet Moments. Nadhani Moet Moments yeye anawafahamu, I don't know about them, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ameweza kushare na sisi na tumepata pia time ya kuweza kutazama kile ambacho ameweza kushare na sisi. Lakini pia kwa upande wa Shilole, akaunti yake ya mtandao wa YouTube imekuwa ni kubwa sasa hivi. Labda twende tukatazame namna ambavyo sasa hivi anafanya vizuri na amefanikiwa kuwa na followers wangapi kwa sasa hivi kwenye mtandao wake huo wa YouTube. Kuna hii video ambayo mnaitazama ambayo ni video ya Snopa featuring Baba Levo ambayo inaenda kwa jina la Kabugubugu official music video Kabugubugu. Imefanikiwa kuwa na views wapatao 158,000 na imefanikiwa pia kuwa na likes zipatazo 4,100, lakini pia imefanikiwa kuwa na dislike 133, lakini pia na yenyewe ni mafanikio. Imefanikiwa kuwa na dislike zipatazo 133. Hii ni video ambayo ameiweka ambayo ni ya Baba Levo. Sasa tukaenda kwenye video ambayo ni ya Shilole mwenyewe. Yes, tutazame Shilole yeye kwa upande wake hali ikoje. Ukienda kwenye akaunti ya Shilole utakutana na haya hapa. Akaunti ya Shilole kwa sasa imefanikiwa kuwa na followers wapatao 105,000, yani 105K ambao wamesubscribe. Lakini pia kwa upande wa videos ambazo anazo, nadhani na video nyingi sana kwa sasa hivi. Hii ndio account official ya Shilole. Kwenye upande wa idadi ya watu ambao wamesubscribe ni hao, lakini pia ana video nyingi. Video ya mwisho inaenda kwa jina la Shilole featuring G Nako, inaenda kwa jina la Viuno, ina views wapatao 420,000. Lakini pia kuna video nyingine ambayo ni ya Shilole featuring G Nako mwenyewe ambayo ni audio miezi minne iliyopita, ina views wapatao 8,900, wameandika 8.9K hivyo.
Kuna video ambayo, I mean, kuna audio ambayo inaenda kwa jina la Magufuli official audio, miezi 5 iliyopita, ina watu wapatao 600, 6.1K, 6100. Lakini pia kuna video ambayo inaenda kwa jina la Pindua Meza, moja kati ya video ambazo ziliweza kukick na kumake headlines zaidi Tanzania, nayo pia imefanikiwa kuwa na views wapatao 460,000. Lakini kuna Pindua Meza audio ina watu 5400. SHILOLE featuring Hassan Pakalaba ina miezi 7 official video. Hii ndo moja kati ya video ambazo nadhani kwa upande wa SHILOLE zilimpiga chini sana. Ina watu wapatao 4200, yani haikuwa na views wengi sana. Kuna SHILOLE featuring Kiuchila Dudu, ina watu wapatao 3500. Kuna SHILOLE featuring Kitokololo featuring Rich Mavoko Viuno, ina views wapatao 2000. Kuna video ambayo inaenda kwa jina la Namchukua, ina views wapatao 5900. Kuna video ambayo inaenda kwa jina la Malele official video, ina views wapatao 14,000. Hizi ni video ambazo SHILOLE anazo, lakini pia ana video nyingi sana. Mfano Nikagongee, moja kati ya video ambazo zilifanya vizuri, nadhani huenda ndo video ya kwanza ambayo ina views wengi kwa upande wa SHILOLE. Hii video ina views wapatao 1,300,000 na ushe. Inasoma 1.3M views. Nina uhakika ina views zaidi ya 1,300,000 kwa sababu huku pembeni kuna maelfu ambayo huwa hayaandikwi hapa. Hapa wanasoma 2M, so 1.3M, 1.2M. Lakini ukiangalia haraka haraka unaweza kukuta kuna 1.367 labda K hivyo. Ni moja kati ya vitu, I mean M, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaweza vikajitokeza na vikaonekana pia kwenye video kama hii. Kwa upande wa SHILOLE, hiyo ndo hali ambayo anayo right now, lakini pia sina budi kumpongeza kwa sababu kutimiza hiki ambacho amekitimiza cha kuipokea tuzo, ni wasanii ambao ni wachache kwa Tanzania ambao wamefanikiwa hilo, lakini pia ambao wameshafanikiwa mpaka kupambana na kuweza kuipokea tuzo pia ni wasanii wachache ambao wameweza kufanikiwa kuweza kutimiza jambo kama hili. So hongera sana SHILOLE kwa kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kujoin jamii ya watu ambao wameshatimiza vigezo vya kupokea tuzo na wakazipokea pia tuzo zao. Lakini pia hongera kwa MX Carter kwa kuendelea kutoa support sana kwa wasanii ambao sometimes wengine wanakuwa hawatambui ni kwa namna gani ambavyo inabidi wafanye ili kuweza kufanikisha ndoto zao ambazo wamekuwa wakizipokea. Asante kwa Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ukijumuika na mimi 24/7 kwa ajili ya kuzipokea update zetu 24/7, na umekuwa sehemu ya pia watu ambao mnatupa nguvu ya kuendelea kuwasogezea hizi updates. So big up to you. Make sure tu kwamba umesubscribe kwa ambao bado hawajasubscribe na umebonyeza alama kikengele ili upate kuwa mtoto wa kwanza kunazipokea update zetu ambazo tutakuwa tumeziweka hewani kwa ajili yako. Much love to you. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.